Na William Ruto hamkaribiani kielimu, kiakili, kisiasa, hamkaribiani kabisa. Wewe Ali Hassan Joho ulitajwa katika bunge la taifa kama mshukiwa mkuu wa dawa za kulevya. William Ruto hajatajwa kama mshukiwa wa dawa za kulevya. Pili, wewe umepeana historia ya Ruto miaka 8 ya uongozi. Wacha nikupe yako, maana unajisahau sana. Wewe ulikuwa mbunge wa Kisauni. Wewe ulikuwa naibu waziri wa biashara trade. Wewe ulikuwa umepata hii nafasi ya gavana kutoka 2013 mpaka sasa hivi. Hizo ni zaidi ya miaka 25. Tuonyeshe choo moja umejenga hapa Mombasa. Shule hatutasema, maana huwekezi katika shule, maana hujui value ya shule. You don't understand. Leo wewe unataka kujifananisha na William Samoei Ruto. Eti tunakuja hapa kupeana wheelbarrow, wao wanakuja na VX, wanakuja na chopa. Kwani wewe ukienda unakuja na chungwa? Unakuja ukibingiria na chungwa? Si unakuja na gari kama hiyo? Si unakuja na chopa kama hiyo? William Ruto is not your class. Angalia watu wa kutafuta. Hata mimi nasema you are not my level. Angalia watu wa kutafuta. William Ruto hajui Katerina. William Ruto anawekeza katika elimu, anawekeza katika biashara. Wewe unawekeza katika Alikiba, wewe unaelekeza katika vichuzi. Na siasa kubwa ambayo tunataka kukomboa ni ya vijana wetu vichuzi, tuwalete laini waanze kuona mwangaza. So you cannot compare yourself with William Samoei Ruto. Maovu ambayo umefanya hapa Mombasa. When I was talking alone, speaking alone in Mombasa County, people thought that I was a madman. I am not mad. Wacha kwanza nianze kwa kujibu wale walikuwa hapa juzi. Juzi Raila Odinga alikuja Mombasa, akasema yeye akipata uongozi atafunga wezi wote. Mimi nataka kumwambia wezi wakubwa katika Kenya hii wako ndani ya ODM. Na anayeongoza nambari 1 hapa Mombasa ni Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mambo ya kututisha hapa na kutuambia utafunga wezi, anza na wezi wako nambari 1 ambao wamebaka demokrasia ya pwani, ambao wamemaliza wananchi wa Mombasa, ambao wamekuwa wakifanya siasa za dera na biriani. Wajinga wakubwa wamezamisha Mombasa hii. Hatutakubali tena siasa za kitoto. Hatutakubali tena siasa ya ODM ya kuchagua mazuzu kutawala waliosoma. Tunasema hatutakubali akili ndogo kutawala akili kubwa. Hiyo nilikuwa na wajibu wa watu wa ODM. Na nataka kuwahakikishia ya kwamba Mungu akitupa uhai 2022, 2017 tulicheza bila kiatu, 2022 tuko na buti na tuko na nyinyi sako kwa bako. Mko tayari? UDA! UDA! Hii wheelbarrow nasikia wanasema oh, watu wa hasla wanajifanya maskini na wanatembea na gari. Ni kweli Mohamed Ali anatembea na gari, na hata kabla aingie chama ama kabla awe mbunge alikuwa na gari. Mimi nauliza wewe Raila Odinga, wewe Gavana Ali Hassan Joho, munatembea na chungwa ama munatembea na gari? Kwa sababu watuambia oh, waje na magari makubwa makubwa wajiita hasla. Wewe Joho ukija waja kama unakalia chungwa ukibiringa. Niendelee ama nisiendelee?